Mimi niko kwa Mennonite Theological College of East Africa, naitwa Daktari Jim Harries, mmoja wa walimu wa shule hii. Leo ninataka nieleze somo la tano kwa wanafunzi wa jinsi ya kuhubiri 2025. Somo la tano inaeleza aina ya ujumbe ambao unaweza andaliwa kwa mhubiri. Aina ujumbe ambao unaweza pangwa, unaweza tajwa, unaweza hubiriwa na mhubiri kanisani. Ya kwanza ni ya mada. Aina ya kuhubiri moja ni kuhubiri juu ya mada fulani. Sasa unachagua mada au Mungu anakupa mada ya kufafanua. Mada inaweza kuwa wajane, mada inaweza kuwa vita kati ya watoto, mada inaweza kuwa upendo, mada inaweza kuwa jinsi Mungu anaokoa watu. Sasa msingi wa mahubiri ni mada, alafu maandalizi yanakuwa kutafiti mada huo hasa ndani ya Biblia. Lakini pia kwa vile inafahamika na watu, kwa mazingira, kwa historia, kulingana na kitamaduni. Alafu mhubiri atafafanua mada hiyo kama mhubiri kuhubiri kwake. Hii ni namba kwanza, mada. Aina ya kuhubiri ya pili inaitwa ufafanuzi wa eneo la Biblia, yaani ufafanuzi wa mistari fulani ya Biblia au hata sura fulani ya Biblia. Mara nyingi kwa mfano unaweza kuwa unafafanua sura kama una kitabu kama waraka wa Yakobo. Sasa siku ya kwanza unahubiri juu ya sura ya kwanza, Jumapili ingine unahubiri sura ya pili, Jumapili ya tatu unahubiri sura ya tatu. Hii ni mfano ya mahubiri ambayo inakuwa kufafanua eneo au mistari au sura ya Biblia. Inaweza kuwa zaburi fulani, inaweza kuwa methali fulani, inaweza kuwa mambo ya sheria fulani ambaye unajikaza kufafanua kila mstari ambapo panakuwa kwa sura hiyo. Yaani kwa njia ingine unaweza sema unatembea mwanzo mpaka mwisho ya maelezo ya sura au mistari hiyo. Unaanza mstari wa kwanza, unaenda mstari wa pili, unaelekea kwa mstari wa tatu, alafu unafika mstari wa nne, na kila mahali unafafanua, Biblia inajaribu kutuambia nini, Biblia inasema nini. Haimaanishi kila mstari lazima upate funzo fulani, lakini unafafanua kila mahali, sababu ufafanuzi wako si wa mada wa hadithi fulani, ni ya mistari kadhaa. Kwa hivyo kila kitu kilicho muhimu ndani mistari hii kwa mahubiri yako inatakikana uitaje na uifafanue na uelezee watu juu ya hayo ambayo amekuta katika mistari hiyo. Aina ya tatu ya kuhubiri ni mahubiri ya hadithi. Hadithi, Biblia ina hadithi nyingi. Kwa mfano huyo Naamani ambaye alikuwa na ukoma, alafu msichana kwa nyumba yake akamshauri amwendee Elisha, auendee Israel, akakutana na mfalme, mfalme alipuuza. Elisha alisema njoo kwangu. Yeye alidhani ili apone lazima afanye kitu cha ajabu. Elisha alimwambia ajitumbukize ndani ya mto mara kadhaa atapona, akadharau, lakini baadaye akafanya, akaponywa, akarudi kwa Elisha. Alitaka amwachilie zawadi kubwa, Elisha alikataa, lakini baadaye mtumishi wake akamfuatilia, akaomba zawadi, akapewa, lakini ikiwa kinyume cha mapenzi ya Mungu, huyu mtumishi wa Elisha sasa akapata ukoma aina hiyo ambaye huyu jemadari wa vita ambaye alikuwa mhusika aliyeponywa aliponywa nayo. Sasa hii ni hadithi moja.
ambaye sasa mhubiri anaweza kueleza, anaweza kufafanua, anaweza kufahamisha watu juu yake. Kitu moja natakikana apate kiini cha mfundisho kama hayo. Kiini yani ya hadithi. Kiini ni kipi au viini kama viini zaidi ya moja. Sasa kwa maandalizi ya mahubiri unasoma hadithi hiyo, pengine unarudia kusoma, unatafakari inamaanisha kwako, inamaanisha kwako nini, inamaanisha kwa jamii yako nini, ina uguso gani na muhimu gani, kwani hii ikatokea, kwani hii ikatokea, kwani hii ikatokea. Unaweza linganisha hadithi hiyo na nini ambayo inaendelea kwa jamii yako, mambo kama hayo. Sasa unataja, unafafanua kwa watu mpaka ujaribu, kawaida ujaribu hadithi nzima. Sasa mara nyingine hadithi inaingiliana, lakini unachagua aina ya hadithi ambayo inaonekana inajisimamia wenyewe, na kupitia mahubiri yako unafafanua hadithi hiyo kabisa. Sio kufafanua tu, lakini unaeleza umuhimu wa hiyo hadithi, unaeleza maana ya hiyo hadithi na jinsi hadithi hiyo inahusika na maisha ya wale wanaokusikiliza. Sasa aina ya kuhubiri ya nne ni juu ya mithali. Nikisema mithali, nasema mithali ya Yesu. Na mithali ya Yesu ni ile mithali ambayo Yesu anatumia kueleza hali na kufanana kwa ufalme wa Mungu. Mara kadhaa au mara nyingi Yesu anasema ufalme wa Mungu ni hivi. Sasa anaeleza kitu anawaelezea watu jambo fulani ili awafahamishe jinsi ufalme wa Mungu inakuwa. Hii ni aina ya nne ya mahubiri ambayo tunataja sasa, ni kuchukua mfano ambao Yesu ametoa na kuiweka msingi wa kuhubiri kwako. Na mithali hiyo ya Yesu sasa kufafanua na kuhubiri juu yao, unatumia mbinu zote ambazo tumeshataja juu. Yaani unatumia mbinu za mada, unachunguza, unaangalia mithali inajaribu kusema nini, nasema kitu fulani. Unaweza tafuta hata penginepo kwa Biblia hiyo inakazwa. Pili, unafafanua mstari kwa mstari ambaye hii imeelezwa. Kama inaelezwa inahitaji, inatumia mstari 10, nataka nieleze kwa nini imeandikwa hivyo mstari wa kwanza, maendeleo gani imetokea mstari wa pili, kwa nini imekuwa hivi mstari wa tatu. Unaeleza, ueleze, ueleze, unafafanua kila mahali. Haimaanishi kila mstari una jambo la kusema, lakini utaeleza sababu ya uwepo wa mstari huo kwa mfano. Halafu pia mithali inafanana na hadithi. Sasa pia utaeleza kitu kama vile unaeleza hadithi, kiini chake, mwanzo wake, mwisho wake, sababu zake, kwa nini hii na hivi, kwa nini hii inatajwa hivi. Kwa hivyo mahubiri juu ya mithali, yani mithali ya Yesu aliyetaja, inaunganisha hivi tatu vyote. Kwa hivyo hapo nimeeleza basi aina nne ya kuhubiri. Sisemi ni aina nne peke yake ambayo yapo, kuna aina tofauti tena, lakini kwa mafundisho yetu hayo tunataka tuangalie aina nne hiyo ili tujiandae kufahamu na kuweza kufanya mahubiri aina hayo nne. Sasa kitu tutafanya, tutagawa darasa sehemu nne, na kila kundi litaandaa kwa ufupi na kwa haraka mahubiri fulani. Kundi la kwanza itaandaa kwa ufupi sana mahubiri ya mada. Kundi la pili mahubiri ya kufafanua eneo au mistari. Kundi ya tatu mahubiri juu ya hadithi, mtatafuta hadithi isiyo hadithi ya Naamani ambayo nimeshataja. Alafu kwa ufupi mtafafanua hadithi hiyo. Alafu wa nne, kundi la nne itaangalia mithali ya Yesu, itachukua mithali moja na italeta mahubiri ya fupi kwa mithali hiyo.
Sasa mahubiri ambayo tunatakikana kwa wakati huu itakuwa mahubiri ya ikiwa nyingi dakika 3. Sawa, mtajiandaa, mchague mmoja katika kundi lenu ambaye ataleta mahubiri ya dakika 3 ikiwa nyingi, alafu tutajadiliana kama kweli imefika lengo na kuweza kuhubiri aina yote 4, na ndivyo tufahamu utofauti kati ya aina ya ubiri hiyo 4. Niseme tu, sio kusema ni mbinu ya kipekee ya kuhubiri, lakini kanisa limekuwepo miaka mingi, na kwa miaka mingi hiyo mahubiri shupavu ambao wamejulikana wametumia mbinu aina hiyo ambayo nimetaja. Kwa hivyo ni vizuri sisi ambao tunajifunza kwa mahubiri ili tuweke pia msingi au tuweke ufahamu wa vile kanisa imefanya miaka mingi, ili tukifanya yetu tusianze tena mpya kama hatujajifunza chochote, lakini tuchukue kile ambacho kimetokea zamani, alafu Roho wa Mungu atuongoze kujua jinsi tutafanya mahubiri yetu. Basi, asanteni kundi. Basi sasa, asanteni sana.